Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Mzee mmoja akapelekewa kijana mmoja mdogo tu miaka 27, 25, ana degree. Akaambiwa kuanzia leo huyu ni bosi. Mzee akaandika barua kuacha kazi. Sasa cheo kinataka mwenye degree, wewe una diploma ya mwaka 42. Kwa akasirika yule mzee kweli kweli. Lakini kabla hajaandika barua alikwenda kwa mganga kumroga yule binti. Binti alikuwa ametoka hapa kanisani kwetu hapa. Akapangiwa kazi, akaenda mkoa fulani, akapigwa juju, likaingia zima zima mwanangu. Ananipigia simu ananiambia, mchungaji, huku kuna vita, siwezi kupumua. Nikamwombea kwenye simu. Nilipomwombea kwenye simu akalipuka. Nikamwambia sikiliza, andika short leave ya kuja kufunga mizigo da. Sasa nikagundua nguvu alionayo kule yeye hawezi kuomba, na maombi ya chips mayai haya na yenyewe hatari. Haya Jesus Jesus haya. Kamwambia njoo, akaja. Kuweka mikono nikakuta takataka nyingi, yule mzee kamwendea kwa mganga. Kwa shida sio kurogwa. Shida kaingia ofisini kukaa kwenye kiti, kumbe kuna mwenyekiti. Kwa nilipoelewa kuna mwenyekiti, nami nikachukua kiti nikamketisha hapa kwa niaba ya kile kiti cha ofisini. Nikamwambia kaa, akakaa. Nikasema baba, kiti hiki, mtu wa mrubuna huu, mtu wa mlonzi huu, mtu wa mwalamoni huyu. Nikamketisha. Ni imani tu. Ofisi yake iko mkoani tena mbali huko. Kwa mimi nisingesafiri kwenda kumketisha kwenye kiti, naingiaje kwenye ofisi za watu kwenda kumkalisha mtu kwenye kiti? Watakutandika bakora. Kwa kiti mimi ninacho hapa hapa. Biblia inasema tulikufa na Yesu, tukafufuka naye, tumeketi naye. Kwa unapoenda kuketi unaketi naye. Nikamwambia dogo Jo, ulichomoka hapa bila kuaga vizuri, kaa kwenye kiti. Kwa alipokaa kwenye kiti nikamuingiza kwenye ofisi, nikaomba, nikamketisha, nikampa mamlaka and authority. Kwa nikamwambia ofisi hiyo anaingia huyu, atatawala na atamiliki, na mifumo yote ya kiganga na kichawi itapiga goti mbele ya Mungu aliye hai. Kalipuka hapa kweli kweli, funga kanga mtindo mmoja hapa. Mwisho nikamwambia, akafunguliwa. Kaambia toa sadaka kwa ajili ya kiti, akatoa. Nikamwambia haya, ombea na sadaka yake. Nikamwambia nenda. Alipofika ofisini akakuta barua mezani. Yule mzee mturutumbi kashaandika hataki kazi masaa 24. Akanipigia, mchungaji, yule mzee sasa ameandika barua kuacha kazi. Nikamwambia saini haraka, saini haraka aende. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Walisaini ufe, watakufa wao. Walisaini upeperuke, watapeperuka wao. Walisaini uangamie, wataangamia wao. Kabia piga wino. Yule dada akaandika nimekubali. Kwa ndani ya lile tatizo mimi nikaona kiti. Kama njoo kae. Lakini ingekuwa ni wewe unaanza kukemea, si pepo gani? Utaja mpaka mapepo majina yote mpaka hata ambayo yapo. Hapa kilichokuwa kinagombaniwa ni nafasi.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48.
0200 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.